Wa Grace. Dada huyu alipatwa na stroke upande mmoja. Hali hii ilimpata dada huyu ghafla usiku wa saa 5. Alipelekwa hospitali akaambiwa ameparalyze. Alibebwa akaletwa hapa kanisani siku ya Jumapili. Alipofika hapa katika madhabahu inayoponya na inayojibu, ukamwonekania na kumgusa, akapokea uponyaji. Alikuwa hawezi kutembea, baada ya kumgusa alitembea hapa hapa. Hivyo yuko mbele yako, namshukuru Mungu.
Hebu tusikie kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, siku ya kuamkia Jumapili iliyopita, siku ya kuamkia Jumamosi, Jumapili iliyopita muda saa 5 usiku nilitoka sebleni na kwenda chumbani. Nilikuwa nataka kwenda kulala. Nilipofika mgongo ulikakamaa kama nimepatwa na degedege, upande mmoja ukakosa nguvu, nikashindwa kabisa kusogelea hata kitanda. Asubuhi wakanitoa nyumbani wakanipeleka Maramasa. Maramasa wakaniambia kwamba nimeparalyze upande mmoja. Nilipofika hapa Sharon, nabii aliniombea na kupokea uponyaji saa hiyo hiyo.
Mpaka sasa hivi unatembea,
Ndiyo,
mpaka sasa hivi unakimbia na kutembea bila shida.
ndiyo.
Ehe, ni kitu gani kilitokea? Unaelewa kitu kilichotokea usiku huo?
Yaani nilisikia tu kama mwili umekaka, mgongo umekakamaa, mgongo ulipokakamaa na upande wa kulia ukawa umekosa nguvu kabisa. Mkono na mguu nikawa siwezi kuinua wala.
Maranatha wakakwambia umeparalyze, ufanye nini ili uweze kupona?
Maranatha aliniambia kwamba inatakiwa 1,200,000 ili niweze kufanya matibabu haraka iwezekanavyo, maana tatizo limetokana na moyo.
Ehe.
Ndiyo,
Ukaletwa kwa nabii.
ndiyo.
Baada ya maombezi,
Nikapokea uponyaji.
mpaka sasa hivi hujasikia tena tatizo lolote.
Hapana.
Unaweza kutembea vizuri na kukimbia.
Ndiyo.
Hebu tuone. Mwanzo ulikuwa huwezi kufanya hicho kitendo cha namna hiyo.
Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote. Maana hata siku ile asubuhi Jumapili jirani yangu ndo aliniogesha na kunivalisha nguo, akawa ananibeba wananipakia kwenye gari, wananibeba wananishusha kwenye gari.
Kwa hiyo ulifika hapa kanisani umebebwa,
Ndiyo.
ukatoka hapa unatembea.
Ndiyo.
Unapaswa kuwa makini sana kwa ajili ya ile familia yenu, kwa ajili ya watu wanaowazunguka.
Ndiyo.
Ninaona watu ambao wako karibu na wewe hawana nia njema sana, ingawa unaweza ukaona ni watu wema.
Ndiyo.
Unapaswa kuwa makini. Nyosha mikono yako nikuongezee nguvu ya kushinda hilo eneo unaloishi. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninaomba umguse dada huyu, umuongezee nguvu ya kumtosha. Uweza wa Roho Mtakatifu ukamwatamia kuanzia utosi.
Baada ya maombezi
Sijaombewa bado.
Alikuwa anauma na nini huyo?
anauma mgongo.
Ah, sawa.
Ndiyo, alafu tena mgongo wangu unakuwa mzito, nikija nikiinama nikiinuka najisikia vibaya.
Unasikia vibaya?
Ndiyo, mgongo wangu unakuwa mzito, yaani kama nimewekewa kitu.
Unafikiri umewekewa kitu? Nyosha mikono juu. Naruhusu uwezo wa kuponya kuanzia sasa kwenye utosi hadi uwayo wa miguu. Kwenye uti wa mgongo nafanya research operation ya Roho Mtakatifu ikakufanyia ukombozi na uponyaji saa hii. In the name of Jesus. Ehe.
Nilikuwa nasikia tumbo sio zuri, tangia nimekuta asubuhi, tangia asubuhi nimekuja hapa. Tumbo lina maumivu, maumivu, yani maumivu sielewi kwenye kitovu changu hapa.
Ehe. Sasa hivi Bwana amekutia nguvu.
Sasa hivi sina tena.
Ehe.
Nilikuwa natumika na tumbo, yani kila chakula chochote cha maharage nakula vizuri, lakini kishamaliza nasikia kiungulia mpaka najuta kwa nini nimekula kile chakula. Yaani saa nyingine najishika tembea kiasi ya kwamba nashindwa, yaani natembea.
Ehe.
Mara moja zaidi. Speed, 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 speed. Ehe.
Sasa hivi najisikia vizuri, yale maumivu hamna tena.
Sasa hivi hamna tena maumivu.
Ndiyo,
Umepona kabisa. Bwana akutunzie uzima wako. Amen. Ehe. Eh?
Huyu anaitwa Amina.
Ehe.
Aliniambia anasumbuliwa sana na mguu mpaka alipokuwa kwenye ibada alishindwa kusimama.
Ehe.
Akasema anakuja kanisani kuombewa pia, kama Yesu atamponya ataokoka.
Sasa Amina, Yesu amekuponya, utaokoka.
ndiyo.
Tafuta sasa hivi, fanya hivi kwa nguvu, fanya zaidi, zoezi zaidi, kile ulichokuwa uwezi kufanya. Wakati tuna siku ya ameshindwa kusimama, inama, inuka, inama, inuka, inama, inuka,